Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Imani yangu ni kwamba uko vizuri na uko sawa kabisa, na leo hii nataka tupate kumjua wote kwa pamoja Ruge Mtahaba ni nani. Basi na hii ni historia fupi ya Ruge Mtahaba. Ruge Mtahaba alizaliwa mwaka 1970 katika mji wa Brooklyn, New York, huko Marekani. Na kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba hizo jinsi anavyoiongoza Clouds Media Group ambaye ni director na program, anasimamia program nzima za hapo Clouds Media Group, basi ameweza kuzipatia huko kwa kifupi. Kwa hivyo, lakini Ruge Mtahaba alijiunga katika shule ya msingi ya Arusha, yani darasa la kwanza mpaka darasa la sita, na baadaye akahamia katika shule ya msingi ya Mlimani, na lakini huko ndiko alikomalizia shule yake ya msingi. Pia aliweza kujiunga sekondari ya Forodhani, aliweza kujiunga katika shule ya sekondari ya Forodhani katika masomo yake ya O-level, lakini pia aliweza kujiunga Pugu katika masomo yake ya A-level, yani kidato cha tano mpaka kidato cha sita. Lakini pia baadaye aliweza kujiunga katika chuo cha Jose University of California katika degree ya masomo ya biashara, lakini pia baadaye akajiunga katika kuchukua masomo yake ya kibiashara zaidi, yani bachelor, hiyo BA, wanasema BA in finance, yani ndipo aliweza kujiunga huko katika hiyo chuo cha San Jose University of California. Basi Ruge Mtahaba aliweza kuendelea kumalizia. Alipomaliza masomo yake, alikuwa kipindi chote hicho alipokuwa anasoma hapo California, aliweza kukutana na Joseph Kusaga, ambapo alikuwa anaendesha klabu yake ilijulikana kwa jina, ilijulikana Night Club Disco, ambapo ilikuwa kipindi hicho ilikuwa inajulikana kwa Clouds Disco. Kwa hiyo Ruge akawa pamoja, akaanza kufanya kazi pamoja na Joseph Kusaga katika kipindi hicho chote, lakini baadaye aliporudi Tanzania baada ya kumaliza masomo yake, wakaamua kuweka nguvu ya pamoja na Kusaga, ambapo waliweza kufungua media, walisimamisha media ambayo ilijulikana kama Mawingu Media. Kwa kipindi hicho ilikuwa inafanya kazi zake hapo Arusha, katika mji wa Arusha. Lakini baadaye kaendelea kufanya vizuri na ndipo wakabadilisha jina kutoka Mawingu, wakaamua kuita Clouds Media Group, kutoka kwenye Mawingu Radio ikahamia kwenye Mawingu Clouds Media, Clouds FM. Baadaye ndipo akafungua na Clouds zingine zote ambazo unazisikia wewe, yani nikimaanisha kuna Cloud Plus, kuna Clouds Uganda, kuna Clouds, zipo Clouds nyingi sana mtazamaji, ambazo zipo zinafanya kazi, zipo chini ya hawa jamaa. Kwa hiyo Ruge Mtahaba mpaka sasa hivi hajaoa, hajafanikiwa kuoa, lakini amepata watoto wawili ambao amezaa. Ameweza kuzaa na Zamaradi Mketema ambaye kwa sasa ni mke wa mtu, na kwa huyo mtu ambaye ameolewa naye ameweza kuzaa mtoto mmoja. Basi kwa kifupi Ruge Mtahaba kwa kifupi ameweza kubadilisha tasnia nzima ya sanaa kwa kifupi, hasa kwenye swala zima la uimbaji au kwenye Bongo Flava. Kwa kifupi, hata kama atafanya mambo mengine ambayo hayatakuwa sawa, lakini Bongo Flava naweza nikasema yeye ndiye muasisi hasa wa kuitangaza kwa asilimia kubwa, kwa sababu ameweza kutangaza vijana wengi ambao wametokea hapo kutoka Clouds FM na lakini pia kwenye TV ambapo ameweza kufanya vizuri sana. Iko hivi kwamba hata ufanye vipi jambo jema vipi, hautakubalika na wananchi wote. Lazima kuna watu watakao kupinga na kuna watu watakao kuunga mkono.
Ndivyo ilivyo hata kwa ndivyo ilivyo kwa hata kwa Ruge Mtahaba ambaye amekuwa anapingwa na baadhi ya watu wanao aliokuwa amefanya nao kazi, lakini hivyo mimi siwezi kusema chochote. Mimi ninachojua ni kwamba Ruge Mtahaba ameweza kubadilisha mfumo mingi sana ya mziki hapa Tanzania, na ndipo ilipoweza kuibuka zilipoweza kuibuka media nyingine nyingi ambazo zimekuwa ni ushindani katika biashara, lakini si ushindani wa kwamba wanaleteana vijembe wao kwa wao, no. Huu ni ushindani wa kibiashara ambapo kuna EFM, lakini kuna Wasafi TV ambazo zimekuja hivi karibuni na yenyewe ambayo na yenyewe ina nguvu, inafanya vizuri, lakini mpaka sasa Ruge Mtahaba New York huko Marekani. Na kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba hizo jinsi anavyoiongoza Clouds Media Group ambaye ni director na program, anasimamia program nzima za hapo Clouds Media Group, basi ameweza kuzipatia huko kwa kifupi. Kwa hivyo lakini Ruge Mtahaba alijiunga katika shule ya msingi ya Arusha, yani darasa la kwanza mpaka darasa la sita, na baadaye akahamia katika shule ya msingi ya Mlimani, na lakini huko ndiko alikomalizia shule yake ya msingi. Pia aliweza kujiunga sekondari ya Forodhani, aliweza kujiunga katika shule ya sekondari ya Forodhani katika masomo yake ya O-level, lakini pia aliweza kujiunga Pugu katika masomo yake ya A-level, yani kidato cha tano mpaka kidato cha sita. Lakini pia baadaye aliweza kujiunga katika chuo cha Jose University of California katika degree ya masomo ya biashara, lakini pia baadaye akajiunga katika kuchukua masomo yake ya kibiashara zaidi, yani bachelor, hiyo BA, wanasema BA in finance, yani ndipo aliweza kujiunga huko katika hiyo chuo cha San Jose University of California. Basi Ruge Mtahaba aliweza kuendelea kumalizia. Alipomaliza masomo yake, alikuwa kipindi chote hicho alipokuwa anasoma hapo California, aliweza kukutana na Joseph Kusaga, ambapo alikuwa anaendesha klabu yake ilijulikana kwa jina, ilijulikana Night Club Disco, ambapo kwa kipindi hicho ilikuwa inajulikana kwa Clouds Disco. Kwa hiyo Ruge akawa pamoja, akaanza kufanya kazi pamoja na Joseph Kusaga katika kipindi hicho chote, lakini baadaye aliporudi Tanzania baada ya kumaliza masomo yake, wakaamua kuweka nguvu ya pamoja na Kusaga, ambapo waliweza kufungua media, walisimamisha media ambayo ilijulikana kama Mawingu Media. Kwa kipindi hicho ilikuwa inafanya kazi zake hapo Arusha, katika mji wa Arusha. Lakini baadaye kaendelea kufanya vizuri na ndipo wakabadilisha jina kutoka Mawingu, wakaamua kuita Clouds Media Group, kutoka kwenye Mawingu Radio ikahamia kwenye Mawingu Clouds Media, Clouds FM. Baadaye ndipo akafungua na Clouds zingine zote ambazo unazisikia wewe, yani nikimaanisha kuna Cloud Plus, kuna Clouds Uganda, kuna Clouds, zipo Clouds nyingi sana mtazamaji, ambazo zipo zinafanya kazi, zipo chini ya hawa jamaa. Kwa hiyo Ruge Mtahaba mpaka sasa hivi hajaoa, hajafanikiwa kuoa, lakini amepata watoto wawili ambao amezaa. Ameweza kuzaa na Zamaradi Mketema ambaye kwa sasa ni mke wa mtu, na kwa huyo mtu ambaye ameolewa naye ameweza kuzaa mtoto mmoja. Basi kwa kifupi Ruge Mtahaba kwa kifupi ameweza kubadilisha tasnia nzima ya sanaa kwa kifupi, hasa kwenye swala zima la uimbaji au kwenye Bongo Flava. Kwa kifupi, hata kama atafanya mambo mengine ambayo hayatakuwa sawa, lakini Bongo Flava naweza nikasema yeye ndiye muasisi hasa wa kuitangaza kwa asilimia kubwa, kwa sababu Kutangaza vijana wengi ambao wametokea hapo kutoka Clouds FM na lakini pia kwenye TV ambapo ameweza kufanya vizuri sana. Iko hivi kwamba hata ufanye vipi jambo jema vipi, hautakubalika na wananchi wote. Lazima kuna watu watakao kupinga na kuna watu watakao kuunga mkono. Ndivyo ilivyo hata kwa ndivyo ilivyo kwa hata kwa Ruge Mtahaba ambaye amekuwa anapingwa na baadhi ya watu wanao aliokuwa amefanya nao kazi, lakini hivyo mimi siwezi kusema chochote. Mimi ninachojua ni kwamba Ruge Mtahaba ameweza kubadilisha mfumo mingi sana ya mziki hapa Tanzania, na ndipo ilipoweza kuibuka zilipoweza kuibuka media nyingine nyingi ambazo zimekuwa ni ushindani katika biashara, lakini si ushindani wa kwamba wanaleteana vijembe wao kwa wao, no.